Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Pwani ambaye anafahamika kama Boniface Jacob. Boniface Jacob kupitia mtandao wa Twitter ameamua kugusia sekeseke la kukatwa kwa Frederick Lowassa. Lakini Boniface Jacob ameandika waraka mrefu kweli kweli katika mtandao wa Twitter akieleza sakata la kukatwa kwa mtoto wa Lowassa ambaye anafahamika kama Frederick Lowassa. Nataka nisome kile ambacho ameandika Boniface Jacob katika mtandao wa Twitter. Kuna wakati najionaga profesa wa siasa, ila kuna wakati naiogopa sana siasa, hasa siasa za CCM. Kwa hiyo wameona wamtoe kafara Fredi, ameuliza hapo. Imagine Februari mwaka 2024 serikali na CCM walivyojaa Monduli Arusha katika msiba wa mzee Lowassa, wakalia na kujifanya wapo pamoja na familia. Alafu leo Agosti mwaka 2025 CCM imefyeka mtoto wa Lowassa aliyeshinda kura za maoni Monduli katika kuwania ubunge wa Monduli. My take, hilo nalo ni somo kubwa la kujifunza kwa nini sisi walalahoi hatupaswi kuwa CCM hata dakika moja. Kuna familia za wakubwa zenye haki ya kulindwa na mfumo wao wa luksa kula keki, na kuna familia za kijani iliyopauka, yaani yatima, wao watakula mateke. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwenyekiti wa Chadema katika kanda ya Pwani ambaye anafahamika kama Boniface Jacob katika mtandao wa Twitter. Kama mnafuatilia kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya watiania katika maeneo tofauti tofauti. Wengine walikuwa wameshinda na kwa kura za wajumbe, lakini halmashauri kuu au kamati kuu ya CCM imewapiga chini. Maoni yamekuwa ni mengi sana katika chapisho la Boniface Jacob katika mtandao wa Twitter. Wengi wamemsapoti kwa hichi ambacho ameandika huyo mwenyekiti wa Chadema kanda ya Pwani. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Dr. Isaac anasema kumbe mnafuatilia yanayoendelea chama kikuu cha siasa duniani. Lakini Francis anasema CCM wamejitengenezea mfumo wa kula, kuvimbiwa na kusaza. Mlalahoi unaweza tu kuwa chawa au wa kulinda mfumo wao. Familia ya Lowassa nakumbuka kwenye msiba wa mzee wao hata historia hawakutaka JK atajwe popote. Inaelekea hawapo sawa. Mtoto akimpa muda atakomaa hata mtoto akampa muda atakomaa akata mapema. Lakini Constitution Reforms anasema uovu kuna sifa moja, huwa unatafuta maadui wa kuwala, lakini baadaye huwa unaanza kutafuna marafiki. Ukiwa unatoa kafara watoto wa wenzio, hakuna siku na wewe utaambiwa toa wako. Ndiyo maana lazima kuna wa nchi yeye mifumo bora na yenye utawala wa sheria na haki, kinyume ni laana. Lakini Pop anasema bro, for the same reason, kama kuna kosa Chadema inafanya ni kuwekeza kwenye muda na kuamua kuwa stagnant. Siasa ina wakati pekee, sio muda. Kwa muhimu kwa muda kidogo sana CCM imekuja na mwelekeo mpya kabisa wa siasa zake kuelekea mwaka 2030. Chadema ile ya Freeman Mbowe imefiti sana hii CCM mpya. Lakini Mtanzania bin Tanganyika anasema badala mpambane na chama chenu mnahangaika na CCM. Ndio nikasema nchi hii haina wapinzani, mwenyekiti wenu yupo ndani huku mmezuiwa kufanya siasa kwa kesi mliyokuwa nayo Zanzibar. Hamna tena nguvu, wanachama wenu wanahama chama halafu bado mnahangaika na mambo ya CCM. Lakini Magode anasema kwenye msiba wa Edward ametukana hapo, siwezi kusoma. Lakini Ton anasema mwenye mtu wao wamemchagua yeye, ninyi ni nani? Kule Monduli mkamuondoa na kumbandika mtu wenu. Hii ndiyo demokrasia. Tukubali kuishi na watu tunaotofautiana kifikra. Lakini Skin anasema hata Makala wamemkata ukatibu mwenezi. Ujue nyie Chadema mkionaga vyeo roho zinawatoka. Wenzenu CCM wanajua akikatwa leo kuna kesho anaweza akutoboa. Lakini Elfato anasema akamtagi Mr. Martin Maranja Masese, kuna mtoto wa Komba aliongea kumshauri mtoto wa Ndugai awe makini, hao hao wanambambikiza sasa hivi na kumtoa risasi, wapo pamoja ni waongo. Walimwambia hivyo hivyo kwenye msiba wa baba yake, alafu wakasepa kipindi wana shida. CCM sio salama, wanakuua wanakucheka. Lakini Ketamin anasema kwa hiyo inamaanisha sasa ubunge unagawiwa kama ndugu. Lakini CCM anajiita CCM anasema ukishawishi kusikia Fredi akiongea bungeni, acha utoto kwenye mambo serious. Lakini Yesu Watangaloni anasema kutoka kuzuia uchaguzi hadi kugeuka mchambuzi wa aspirant wa CCM, kweli maisha yanaenda kasi sana. Lakini Lingo anasema hawa viazi tukiwaambia waungane na CCM kudai reforms wanashupaza shingo, acha watafutane wenyewe kwa wenyewe. Lakini The Brazilian Song anasema mnapenda kurahisisha madaraka kwa kuwa baba alikuwa mbunge pia waziri mkuu, bado mnataka na watoto wawe wanaendelea, wengine hapana. Lakini Ole Sebere anasema we unadhani wenyewe walifurahi mkuu wao kutolewa katika kitabu cha maombolezo ya mzee? Lakini Mr. Daud anasema kama walimpa ubunge kwa hisani ya baba yake hawashindwi kuchukua. Kijana hana kazi ya baba yake zaidi ya kufanana. Lakini Mtanganyika anasema haya ndo yale mtoto wa John Komba alikuwa anawaambia watoto wa Ndugai kwamba wote wanaomzunguka kwenye msiba watakaa mbali kama vile baba yao hakujulikana. Lakini Gabriel Sawike anasema hakuna mwenye haki miliki ya ubunge wala uongozi wote ndo siasa. Lakini Reginald Tarimo anasema kwa hiyo huyo anamuongelea ni wa familia ya kijani au? Lakini David Noah anasema what if kama hakuna nafasi kubwa na nzuri zaidi aliyoandaliwa kwenye uteuzi. Lakini Amani TZ anasema lakini brother January Makamba walimula kichwa na mzee wake bado yupo hai, Nape na huyo, lakini baba yake alishatangulia. Hii imekuwaje? Lakini Mlinzi wa Taifa anasema mlevi hana msaada kwa chama. Lakini pia Mloki Peter anasema hakuna kibwagizo cha wana CCM kwenye salamu zao wakati wa mikutano ya kampeni kinachosema CCM ina wenyewe, ndio nimeelewa sasa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia usisahau kushusha comment yako katika sehemu ya comment section ukituambia kwa hichi ambacho mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Pwani Bon Jacobo ameandika katika mtandao wa Twitter. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.